Anakuja. Na tunajua Maranatha maana yake nini. Nilipokuwa nafanya utafiti, nilipokuwa nasoma kuhusu neno Maranatha, ni neno la Kiaramu au Aramaic kwa Kiingereza, Kiaramu. Maana yake Bwana wetu anakuja. Lakini pia ina maana nyingine, Bwana njoo. Come, oh, nasema oh, come Lord. Kwa kuna Biblia nyingine zinasema Bwana njoo. Biblia ya Kinyiha imesema Bwana njoo. Lakini ukiangalia muktadha wa yale maandiko, vile vipengele vyote, unagundua ni jambo hili moja. Na Paulo, tutasoma lile andiko ambalo tunalifahamu la Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 16, kuanzia mstari ule wa kwanza, samahani, kuanzia mstari wa 13 mpaka 14. Ukiangalia pale Paulo alikuwa amechoshwa na mambo mabaya wanayofanya wale watu. Akana hamu huyu Bwana aje mapema, kwa sababu akahisi mambo mabaya yataongezeka zaidi na zaidi. Kama hivi leo mambo mabaya ni mengi sana, na watu wanasema vijana wameharibika, tunasema hivyo watoto wa siku hizi wameharibika, maana yake hali ni mbaya. Na ndio maana Paulo akawa, ukisoma sana ile andiko unagundua background yake au nyuma ya pazia, maana yake Paulo alikuwa amegundua wale watu wanafanya mambo mabaya sana. Sasa je, asiporudi huyu Bwana itakuwaje? Maana mambo yatakuwa mabaya zaidi. Maana sisi tuliokoka lazima tujiandae, kwa sababu ni Bwana wetu anakuja. Sasa how do we prepare ourselves? Namna gani tunajiandaa sisi wenyewe? Ndipo penye changamoto. Kuna wengine maana tunaishi, utafikiri hapa duniani ndio nyumbani kwetu. Tunakuwa na mashamba, utafikiri hapa nyumbani, hapa duniani ndio kwetu kabisa. Lakini kuna watu wengine ambao Mungu amewasaidia, ambao wanajua mafundisho, anajua analolifanya lolote ni kwa sababu ya nani? Ya Bwana. Yeye anakuwa amejiandaa. Yuko ni mwalimu shuleni, yeye anajua Bwana wetu anakuja katika walimu wake. Yuko TRA pale, anajua Bwana wangu anakuja. Ni askari, anajua Bwana wangu anakuja. Maanake yeye anakuwa anajiandaa, anachokifanya chochote anakuwa ana maandalizi, kwa maana nafanya kwa sababu ya Bwana wangu anayekuja. Za kazi. Watu wengi sana wanapata shida kwa sababu hawana maisha ya uwiano ambayo yanampendeza Yesu Kristo. Hawezi kumtii mke wake, anasema hawezi kumtii mume wake, na wengine hawapendi wake zao, na watoto hawatii wazazi wao, na walioajiriwa hawatii viongozi wao. Hawezi kufanikiwa. Kwa ukiangalia Paulo amejumlisha maisha yote ya mwanadamu, ya Mkristo ambaye anatakiwa aishi. Lakini kuna watu ambao ndoa zao hawaishi ndoa zao, baada ya siku mbili maisha yanakuwa ni mabaya. Sasa haya ni maisha ya mtu ambaye anamsubiri Bwana wake. Nikiwa kazini nafanyeje? Sisi wengine kina Yalonde tunapenda mashamba. Yalonde akiwa shambani anafanyeje? Na kina Kevin pale. Yalonde yukoje kule shambani? Anawalipa vijana wake. Anawafundisha neno la Mungu hata kama yuko shambani. Anawafundisha maisha ya kumpendeza Mungu hata kama anafanya mashamba. Wewe uliye mwalimu unaishi maisha gani pale ofisini kwako? Unaishi kweli maisha ya kumsubiri Bwana wako kama ambavyo jina la kanisa lako linavyoitwa? Aliye dereva anafanyaje maisha? Anaishije huko? Maisha maana yake ya kimwili, maisha maana yake ya kiroho, maisha ya kazini na maisha ya familia yake na ushirika hapa kanisani. Huko ndiko kumsubiri Bwana wetu sisi. Lakini kuna watu ambao tunaishi hapa kanisani tumeokoka sana. Ukitoka nje watu wanajiuliza, hivi kweli huyu ameokoka? Sasa siku ya leo lazima tujitathmini. Sisi wana Maranatha lazima tujitathmini. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kujitathmini, hatuwezi kufanya vizuri pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wetu unakuja. Na ni kweli sisi ni wasafiri tu katika dunia hii.
Yesu Kristo, tusaidie tuweze kubadilika, tuweze kuishi maisha ya kupendeza wewe, tuweze kuwa na ujasiri kuja mbele zako. Maana yake tuwe ni watu ambao hatuna mawaa, watu ambao sio wa kusema tu maneno, lakini matendo yetu sio ya kuthibitisha kwamba wewe Bwana unakuja. Yesu Kristo, sisi tunakungoja. Roho Mtakatifu, naomba utusaidie tuweze kuwa na viwango vikubwa vya maisha ya kupendeza wewe. Maisha yetu yaweze kuwa na uwiano ambao unakupendeza wewe. Maana yake niwepo shambani, niwepo kazini, niwepo sehemu yoyote, nijitahidi kuishi maisha yanayokupendesha, yanayokulinganisha, yanayokulingana na kupendeza wewe Yesu Kristo. Baba Mungu, asante kwa siku yetu hii nzuri ya Maranatha. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Tusikilize historia ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Tanzania Assemblies of God, TAG Maranatha, Mpanda, Katavi. Historia ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Maranatha, tarehe 12 April 2026. Utangulizi. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho na mtaka Bwana na nguvu zake. Amina. Kanisa la Tanzania Assemblies of God Maranatha ni miongoni mwa makanisa yaliyo chini ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God nchini. Kanisa hili liko kanda ya Magharibi, jimbo la Katavi Magharibi, sehemu ya Mpanda mjini, na linaongozwa na Mchungaji Angelo A. Kachele. Kanisa hili liko chini ya kanisa mama la Tanzania la TAG nchini Tanzania ambalo lilisajiliwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1981 chini ya sheria ya Society Ordinance ya mwaka 1954 na kupewa namba ya usajili SO 6246. B. Kipengele B, historia ya kanisa la Tanzania Assemblies of God nchini. Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililotokana na uamsho mkubwa ulioanza huko mtaa wa Azusa, California nchini Marekani mwanzoni mwa karne ya 20. Mtumishi Paul Deere ambaye awali alikuwa kama mishonari wa kujitegemea alianzisha kanisa la Pentecost Holiness Association.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nachukua nafasi kuwashukuruni sana wana Maranatha. Mlichokifanya ni kitu kikubwa sana sana sana. Mimi naamini sio nguvu zenu wala akili zenu, ni Roho Mtakatifu ndiyo aliyewasaidia. Kwa kweli siku hii tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu, imefanikiwa. Mimi ninaamini ya kwamba Mungu atakwenda kuwabariki sana kwa viwango ambavyo ni vikubwa. Na tukisoma maandiko anasema maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye alivitengeneza vitu vyote ni Mungu. Ninaamini hata ili gari ni Mungu ndo ameruhusu baba yetu aweze kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli imetengenezwa na wanadamu, lakini yeye Mungu ametengeneza wanadamu na vitu vyote ambavyo vimetengeneza nini? Hilo gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tunashukuru sana. Kama kiongozi, kama mchungaji msaidizi, nashukuru sana kwa niaba ya kanisa, na washukuruni sana wote waumini kwa kazi ambayo umeifanya hii kubwa ya kumpa thamani baba yetu. Tunaitambua kazi zake ambazo ameifanya miaka mingi. Naamini kwamba kichombo kitafanya kazi yake ambayo Mungu amemuitia. La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina kubwa. Nitaomba gari lifunguliwe, milango ifunguliwe gari, afu baba na mama waweze kuingia ndani ya gari. Baba atasaidia nini? Naona wanaingia ndani ya gari. Naomba mwenye ufunguo ampe baba ufunguo pia. Tukishafanya maombi baba atasogeza kidogo gari mbele. Amen.
Ni muda mwingi tumetembea kwenye usafiri wa watu wengine mpaka watu wanatucheka. Wanasema nyinyi mna kanisa yote hilo alafu mnatembea kwa nani? Kwa tubajaji bajaji twa watu. Mungu awabariki sana, mmetuheshimisha. Mungu abariki kazi zenu, Mungu abariki familia zenu. Awabariki sana sana sana, mmefanya kitu kikubwa. Mungu awabariki sana.
Nitapenda kuleta mistari michache kwako. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35b unasema hivi: ni heri kutoa kuliko kupokea. Alafu tunakwenda Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Mstari wa 18 unasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na ule mstari wa 9 unasema hivi: tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kwa tendo hili ambalo limefanyika. Niseme neno moja, mnazidi kunipa ujasiri wa kutosha wa kumwambia kila mtu ukweli, ili nataka mjue. Mnaendelea kunipa ujasiri wa kutosha wa kumwambia kila mtu ukweli. Pale ambapo amefanya vizuri, nina haki ya kumwambia hongera. Nirudie tena, mnaendelea kunipa ujasiri wa kutosha, na pale ambapo mtu ameweza kukosea, kumwambia umekosea kwa moja kwa moja bila kuzunguka. Hili mjue. Na ninamhitaji Mungu aendelee kunisaidia niendelee kuwa mwazi, kumwambia mtu jinsi alivyo. Semeni amina. Semeni amina. Leo hii nimekupa maandiko haya. Heri kutoa kuliko kupokea. Una uheri wewe uliyetoa, kazi kwake aliyepokea, moja. Lakini mstari mwingine unasema tusichoke. Naendelea kuhimiza usichoke. Huo ni mwanzo mdogo, endelea kufanya hivyo. Lakini ule mstari mwingine unanihusu mimi, namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tesalonike sura ile ya 5 mstari wa 18 unanihusu mimi. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa kufanya hili tendo. Mungu awabariki. Pigeni Bwana makofi. Usitegemee vitu kwa sababu nimeokoka nitapata vitu, nitapata gari na nini na nini na nini na nini. Hivyo vyaweza vikaja na vikakumaliza wewe mwenyewe. Lakini nataka nikwambie neno lingine kwamba kutoa ni tabia. Umetoa, umefanya jambo jema kwa Mungu. Usipopata vitu vingi, tosheka na hali ulionayo. Sawa? Mungu, nimekuwa nikikutolea. Mwambie Mungu, ninakushukuru kuniokoa na mimi ni mtumishi wako. Mtumikie Mungu kulingana na uwezo ulionao. Kutoa ni tabia ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliyeianzisha. Ni tabia. Ni tabia. Na hivyo usichoke kutoa, endelea kutoa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa wakati mwingine nawatoza vitu kwa kuwalazimisha, lakini sio kutoza kitu kwa kulazimisha kwa ajili yangu maishani mwangu, hapana. Sijawahi kutoza kitu kwa kukulazimisha kwa ajili yangu, kwangu hapana, hapana kwangu. Nitakulazimisha pale ambapo tunafanya kazi ya Mungu, si kwa ajili yangu. Najua neno moja kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na sijaokoka ili kumwelemea mtu yoyote. Siko hivyo. Kwa hiyo endelea kutoa ili ujiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo Kristo yupo. Tuombe. Baba wa mbingu na nchi, unayetupenda katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante kwa wema wako Na uaminifu wako. Asante kwa baraka zako nyingi ambazo Bwana kila siku unatoa na unatupa sisi watoto wako. Umesema ni heri kutoa, na wakabidhi wana wako wazuri hawa mikononi mwako, wote waliomo ndani ya jengo hili na wote wanaosali ndani ya kanisa hili, wale ambao hawapo wote na waponya na hawa na wakabidhi mikononi mwako. Wewe unajua mahitaji na shida walizonazo, mahitaji ya kiroho una majawabu yaliyo sahihi kwao, mahitaji ya kimwili una majawabu yaliyo sahihi kwao. Bwana Yesu, nakabidhi mikononi mwako. Ninaomba kila mmoja, wewe uliye Mungu, kupitia Roho Mtakatifu endelea kusema naye, asimame ndani ya upya wa uzima, atembee ndani ya upya wa uzima. Bwana ukae ndani yake na ndani yako. Kila mmoja mwongezee kiu, akupende, akuishie na akutumikie, akijua neno moja kwamba hapa tuko kwa muda mfupi na muda si mwingi unakuja kututwaa kwenda mbinguni, kama kanisa hili lilivyo linavyoitwa Maranatha, Bwana wetu anakuja. Asiwepo miongoni mwetu aliyelaniwa wa kuupenda ulimwengu wa sasa kama Dema. Miongoni mwetu kila mmoja akupende wewe na akuishie wewe. Sifa na utukufu ni vyako. Linda watoto wao, linda waume zao, linda wake zao, linda mali zao, na kila kazi wanaifanya Bwana ukaibariki. Ponya mashamba yao, ponya mifugo yao, ofisi zao na biashara zao, na kila unachokifanya Bwana na ikabidhi mikononi mwako. Nipo kinyume na mipango ya adui shetani dhidi ya maisha ya wana wazuri hawa, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi baraza la wazee mikononi mwako, halmashauri kuna ikabidhi mikononi mwako, na kila mshirika mmoja mmoja namleta mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, tulilopewa chini ya jua litupasalo kuokolewa kwalo. Naomba na kushukuru. Amen. Amen.
Wanishangaza
Wanishangaza
matendo yako ya ajabu,
matendo yako ya ajabu,
utukuzwe Yawe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wanishangaza
Wanishangaza
matendo yako ya ajabu,
matendo yako ya ajabu,
Yawe utukuzwe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
utukuzwe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wewe mponyaji,
Wewe mponyaji,
wewe mponyaji,
wewe mponyaji,
Yawe utukuzwe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme,
utukuzwe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Aya, twende, twende kulia. Oh. Aya. Wanishangaza